Tunaanza na taarifa inayofungamana na afya ambapo shehena ya kwanza ya chanjo za korona hatimaye iliwasili nchini jana usiku, huku serikali ikielezea matumaini ya chanjo hizi katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Waziri wa afya Mutahi Kagwe aliongoza ujumbe wa serikali kupokea shehena hiyo ya dozi zaidi ya milioni 1. Gatete Njoroge anatueleza zaidi.
Ni muda uliosubiriwa pakubwa na taifa. Maafisa wa serikali wakifika hapa kulaki shehena ya kwanza ya dozi 1,025,000 ya chanjo za korona. Ndege ya shirika la Qatar Airways iliyobeba shehena hiyo ikitua JKIA mwendo wa saa 5 na dakika 50. Mawaziri Mutahi Kagwe wa afya, mwenzake James Macharia wa uchukuzi na mwakilishi wa UNICEF nchini Maniza Zaman walikuwa mstari wa mbele kwenye uwanja wa JKIA kupokea shehena hiyo.
We've been fighting this virus, but we have been fighting it with rubber bullets. But this time round, what we have received here is the equivalent, metaphorically speaking, to acquisition of machine guns, bazookas, and tanks to fight this war against COVID-19.
We have gone through an audit with UNICEF. We have signed an MOU. And so I believe going forward, you're going to see Kenya Airways bringing these vaccines in the future.
This is what's called vaccine equity, and we're really, really proud to be part of this process as UNICEF, together with WHO, to help bring these vaccines into the country for the priority groups that need it the most.
Wizara ya Afya imesema kuwa imeratibu mpango wa kusambaza chanjo hizo ambazo zitatolewa kwa wahudumu wa afya kwanza pamoja na wafanyikazi wengine walio mstari wa mbele kabla ya kutolewa kwa Wakenya wengine. Kwa sasa dozi zilizowasili zimehifadhiwa katika hifadhi ya serikali eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, kabla ya shughuli ya kupeleka katika hospitali za rufaa katika kaunti zote kuanza. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.